Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Shalom. Tumsifu Yesu Kristo, mwanakondoo ameshinda. Baada ya hizi salamu zote, naomba kujitambulisha kwa majina yangu. Ninaitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Leo nataka tuangalie kitu kidogo hapa kuhusiana na jambo fulani ndani ya Biblia kuhusiana na Nabii Musa, kwa sababu kuna watu wengi inawezekana wasiwe wanaelewa kuwa Nabii Musa alikuwa ameoa wake wawili. Nabii Musa tunayemsoma kwenye Biblia alikuwa ameoa wake wawili, na mwingine anaweza kaanza kubisha hapa sasa hivi bila hata kutaka kunisikiliza kuwa ni na ushahidi gani, kwa sababu kuna vitu vingine lazima tupeane ushahidi. Unajua, lazima tuielewe Biblia, tuelewe maandiko namna yalivyo au na namna yanavyoongea. Tusiwe tu ni watu wa kubisha, tusiwe tu ni watu wa kukataa zile facts ambazo ziko ndani ya Biblia. Lakini hapa tutaona vizuri, lakini nitaunganisha pamoja na swali la ndugu yetu mmoja aliuliza kuwa watoto wa Musa walienda wapi? Mbona hatuwaoni huku kwenye Biblia kama baba yao namna alivyokuwa? Lakini jambo la kwanza nataka tuanzie hapa kwanza panapoonyesha kuwa Nabii Musa alikuwa ameoa wake wawili, sio mke mmoja. Na hii ni kwa sababu alikuwa na special assignment, ni kwa sababu alikuwa na wito maalum, tunaweza kusema hivyo. Na ukumbuke pia bado kuwa kipindi kile, hicho kipindi watu walikuwa wanaoa tu, yani sio mke mmoja, ni zaidi ya mke mmoja. Ndio maana hata ukimwangalia Daudi, alafu ni mtu ambaye Biblia inasema anaupendeza moyo wa Mungu. Ukiangalia mzee Ibrahimu ambaye ndio baba wa imani yetu, ukiangalia mfalme Sulemani ambaye Mungu aliahidi wakati anamwambia Daudi, alimwambia utanizalia mwana ambaye mwana huyu mimi kwangu Mungu atakuwa ni mwanangu. Ndivyo Mungu alivyomwahidi. Alafu akasema atakuwa ni mtu wa kustarehe sana, ili kutokana nadhani kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza kama sikosei 22:9 pale ndivyo maandiko yanavyoongea. Kwa hiyo hata Nabii Musa pia katika mchakato huo huo alikuwa na wake wawili. Tuanze kwanza kwa kuangalia, ukiangalia wakati Nabii Musa anakimbia kutoka Misri kwenda, yani wakati anakimbia kwa sababu kuna ishu fulani ilitokea kule Misri, Nabii Musa alimuona Misri fulani akiwa anamuua Myahudi, anapigana na Myahudi. Kwa hiyo Nabii Musa akaenda akampiga yule Misri akamuua, kwa sababu Musa alikuwa ni Mwebrania, ni Mwisraeli. Kwa hiyo bado ule uzalendo ulikuwepo, alikuwa na uzalendo ndani ya moyo wake. Kwa akamuua yule Misri akamfukia. Alafu siku inayofuata Wayahudi wakawa wanapigana wao kwa wao, ikabidi aende kuwaamua. Kawaambia, ninyi ni ndugu, haifai kupigana. Kwa nini mnapigana wakati ili hali ninyi ni ndugu? Basi sasa kuna Myahudi mmoja pale akaropoka, akasema, kwa unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri? He, Musa akashtuka, akajua ile ilikuwa ni siri yake, lakini kumbe watu wanaijua. Ndio hiyo sababu ikamfanya sasa Musa akimbie, kwa sababu alijua Farao akigundua kuwa Musa amemuua Misri, manake kutakuwa ni shida. Kwa hiyo ikabidi akimbie. Sasa alipokimbia akakimbilia mpaka Midian. Alipofika kule Midian, Biblia inasema kuwa aliwakuta mabinti waliokuwa wanachunga mifugo ya baba yao, na kuna watu ambao walikuwa sio watu wazuri, wakawa wanataka kuwavamia na kuwapiga. Musa akaingilia kati, akainywesha mifugo ya wale mabinti, alafu baadaye wale mabinti wakamkaribisha nyumbani kwao. Walipomkaribisha nyumbani kwao, kumbe hawa mabinti ni watu kutokea Midian, ni wa Midian hawa mabinti. Sasa Midian kumbe ni watoto wa kuhani aliyekuwa anaitwa Yethro. Sasa hapa nataka nikwambie vizuri ili uweze kuelewa, kwa sababu huyu ni mke wa kwanza, anaanza kumwelezea huyu ambaye alikuwa anaitwa Zipora, ambaye Nabii Musa amemuolea wapi? Amemuolea Midian. Tena alikuwa ni binti wa kuhani aliyekuwa anaitwa Yethro.
Nataka hapa tuweze kuelewana vizuri hapa, uweze kuelewa vizuri kabisa, alafu kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo huyu Yethro alikuwa ni kuhani wa Midian. Na kuhani wa Midian, maanake Midian kwa sasa iko wapi? Nisikilize. Midian kwa sasa iko mashariki mwa nchi ya Saudi Arabia au kusini mwa nchi ya Jordan. Kwa maanake zilikuwa ni jamii hizo hizo za hao hao Waarabu. Ndio maana yake zilikuwa ni jamii za Waarabu. Na Midiani, chimbuko la Midiani ni wapi? Chimbuko la Midiani ni nani? Chimbuko la Midiani sio mtu mwingine bali ni mzee Ibrahimu. Ndio chimbuko la Midian. Kwa maana yake Musa ameenda kuoa kwenye familia ambayo chimbuko lake ni mzee Ibrahim. Oh, mwingine anaweza akasema hapana, ona tudanganya, hebu tupe na ushahidi. Naomba nikupe ushahidi wa maandiko hapa tuweze kuyaelewa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 25. Kitabu cha Mwanzo sura ya 25. Hapa tunaongelea mzee Ibrahim wakati mkewe Sara amefariki, Ibrahim akaja akaoa mwanamke mwingine. Na huyu mwanamke alikuwa anaitwa Ketura. Na huyu Ketura kwake watoto wakazaliwa. Na Mwanzo 25 sura ya kwanza, yes, mstari wa kwanza, sorry. Mwanzo sura ya 25 mstari wa kwanza kuanzia. Inasema Ibrahim alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura, akamzalia Zimrani na Yokshani na Medani na Midiani. Umeona, huyu Midiani ndio baba sasa wa nini? Wa ili taifa, au ndio baba wa hii jamii ya Wamidian. Ko ni kutokea kwenye nini? Ni kutokea kwenye uzao wa mzee Ibrahim. Kama unakumbuka, ni kutokea kwenye uzao wa mzee Ibrahim. Kwa hiyo Musa ameenda ameoa kutoka kwenye uzao wa mzee Ibrahim, hajatoka nje. Na ndio maana unaona sasa, nitaelezea hapa mbele vizuri, wakati Nabii Musa ameenda kufanya ukombozi kwa wana wa Israeli, kuwatoa katika nchi ya utumwa au nchi ya Misri. Utaona kuna kitu fulani hapa ambacho nitakielezea. Kwa hiyo mpaka hapa sasa unaona huyu Midian ambaye ni mtoto wa mzee Ibrahim kupitia mkewe yule mwingine aliyeitwa Ketura baada ya Sara kufa, ndio baba wa Midian. Kwa mpaka hapo nafikiri tuko sawa. Mpaka hapo tuko sawa. Midian, na kwa leo Midian iko wapi? Ni mashariki mwa taifa la Saudi Arabia au kusini mwa nchi ya Jordan. Kwa hiyo mpaka hapo iko hivyo. Kwa hiyo huyu sasa Musa alipotoka huku upande wa Midian, wakati Mungu anamuita kwenda kuwakomboa wana wa Israeli kule Misri, mkewe alimuacha huku Midian. Kwa hiyo yale mambo yote, ishara, ajabu na miujiza vyote vilikuwa vinafanyika kule Misri. Musa, ukumbuke hapa, alikuwa yuko peke yake wakati amemwacha mkewe wapi? Mkewe kamwacha huku Midian. Kwa hiyo mpaka pale anaenda kwa Farao, tunataka tuende tukamwabudu Mungu, tupe ruhusa, 1 2 3, mambo ambayo sasa Nabii Musa alikuwa anamwambia Farao, na Farao pale kama na moyo mgumu. Hapo pote hivyo vitu vyote vinatokea, Musa yuko peke yake. Mkewe kamwacha wapi? Kamwacha Midian. Mkewe pamoja na watoto wake kawacha Midian, ambao nitakuja kuwaelezea kwa sababu ya swali la ndugu yetu alilouliza kuwa watoto wa Musa mbona hatuwaoni? Kwa hiyo hilo linakuwa limekaa liko namna hiyo. Sasa hapa wakati Musa huyu sasa ametoka tayari, amewakomboa wana wa Israeli, anatoka akaondoka. Na alipokuwa jangwani, unakumbuka kuna zile sheria ambazo sheria za Musa aliwaelekeza wana wa Israeli, na sheria mojawapo ilikuwa usioe nje ya kabila ambalo ni kabila lako, kati ya yale makabila 12, 12 ndio maana yake 12, yale makabila 12. Wakaelekezwa kuwa msioe, yani ni sheria hii, usioe nje ya haya makabila. Kwa hiyo wameenda huku jangwani, wameenda kote huku, Musa yuko peke yake. Kumbuka mkewe yuko wapi? Yuko kule Midian. Kote huku nakoongea huku Musa yuko peke yake, mkewe kamwacha kwa baba mkwe. Wakaenda, wakaenda, ndipo tunapokuja kukutana na mwanamke mwingine kwenye kitabu cha Hesabu sasa, ambaye huyu mwanamke anamuoa, Nabii Musa anamuoa. Na kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari kuanzia wa kwanza pale.
Hesabu 12 kuanzia mstari wa kwanza inasema, kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Kumbuka huyu ni mwanamke mwingine tofauti na yule Midian. Nataka unielewe vizuri. Kumbuka huyu ni mwanamke mwingine mbali na yule Midian. Huyu ni Mkushi. Na Biblia imeweka wazi kabisa, labda kwa sababu hatujawahi kufuatilia ndio maana hatuwezi kujua. Napenda Biblia, tafsiri ya Kiingereza inasema, and Miriam and Aaron spake against Moses because of the Ethiopian woman. Ethiopian woman whom he had married, for he had married an Ethiopian woman. Huyu alikuwa ni Mwethiopia huyu dada. Na leo hii kuna majitu yanatuambia kuwa oh, unajua watu weusi ni matokeo ya laana, Afrika ililaaniwa, Afrika imelaaniwa mpaka tuna dada yetu ambaye amemchanganya nabii wa Bwana ambaye ni Musa. Musa yani kamuona huyu dada akachanganyikiwa. Na tayari sisi kumbe nabii wa Bwana Musa ambaye ndio tunamheshimu sana, ambaye ndio tunamwamini sana, ambaye aliteuliwa kuwa nabii, kumbe alikuwa shemeji yetu bwana. Sisi watu weusi kumbe alikuwa shemeji yetu huyu Musa. Kamuona dada wa Kiethiopia, kamuona mwanamke wa Kiethiopia, Musa akaona akasema kabisa huyu mimi ninamuoa. Sasa shida ikaja kwa sababu ukumbuke kuwa hii ni familia kati ya Miriam ndio dada mkubwa, unakuja Haruni ndio anayefuata, alafu Musa ni mtoto wa mwisho kwenye familia yao ya mzee Imrani na mkewe Yokebed. Kwa hiyo baba yake Musa alikuwa anaitwa Imrani, mama yake alikuwa anaitwa Yokebed. Lakini ndugu zake, dada mkubwa alikuwa ni Miriam na kaka anayefuata alikuwa ni Haruni, alafu kwa kuzaliwa Musa alikuwa ni wa mwisho kwenye hii familia hapa. Kwa hiyo sasa, na hawa ni watu wa umri ukumbuke, kwa sababu Biblia inasema wakati watoka Misri Musa alikuwa na miaka 80, alafu na huyu Haruni alikuwa na miaka 83. It means dada mkubwa alikuwa na miaka kwenye 86, 87 kule akielekea umri wa miaka 90. Kwa maana yake mpaka hapo wazazi wao hawapo, na mpaka hapo anayewaangalia kama kifamilia ni dada mkubwa ambaye ni nani? Ni Miriam. Na ukumbuke wakati huyu mama anaitwa Yokebed, wakati amemzaa Musa, kulikuwa na agizo la Farao kuua watoto chini kuanzia miaka 2 kushuka chini. Kulikuwa na agizo hilo kwa sababu walikuwa wameanza kuzidi, wameanza kuongezeka, na Wamisri walikuwa wanaogopa kuwa hawa jamaa wakiwa wengi watatusumbua. Kwa hiyo ikabidi waanze kudili na kile kizazi, kuua watoto wanaozaliwa. Na ukumbuke kuwa mama yake na Musa alipomzaa Musa alimuweka kwenye kikapu cha lami, akamuweka kwenye ule mto Nile, alafu akamfungia na kamba kwa kile kikapu kinaeleaelea, kwa sababu alijua kabisa huku ndiko ambako binti wa Farao waga anakuja kuoga. Kwa alitegesha pale kwa makusudi kabisa. Na wakati huo kuna dada yake na Musa aliyekuwa yuko pembeni anaangalia, na huyu binti Farao alipokuja akaona mtoto ni mzuri, akaamua yule mtoto amchukue. Na ndio maana unasoma Biblia inasema dada yake akaja na huyu mtoto ambaye ni Musa. Alipokuja dada yake akasema, ngoja nikakutafutie mwanamke wa Kiebrania anayeweza akamnyonyesha. Akaenda akamleta mama yake. Huyu alikuwa ni Miriam. Kwa Miriam hizi ishu anazijua tangu siku nyingi. Kwa Miriam mpaka hapa ndo amebaki sasa kama ndio dada mkubwa wa familia, akiwaangalia hawa wadogo zake ambaye ni Haruni pamoja na Musa. Kwa ndio maana yake. Lakini sasa kumbuka sasa, huyu akiwa kama dada mkubwa na anaona Nabii Musa ameoa bila kuwashirikisha wao kama ndugu. Maana huyu ni mke wa pili anaoa huyu. Ameoa huyu mke wa pili bila kuwashirikisha kama ndugu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Miriam alikuwa ni nabii mke na Haruni ni kuhani. Kwa hiyo sasa wakawa wanajiuliza kuwa kama huyu nabii alituambia kuwa mtu asioe nje ya zile kabila, alafu yeye anaenda anaongeza mke wa pili, alafu ni nje ya kabila za wana wa Israeli. Je, ni Mungu ameongea naye? Ndio hapa Biblia inasema wakaanza kuongea kinyume na Musa, kwa sababu mstari wa pili unasema hivi, wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa dunia. Kwa hiyo Hiki kitu sasa ndo kitu cha muhimu nataka uweze kukielewa hapa. Huyu alikuwa ni mwanamke tofauti na yule mkewe Zipora, kwa sababu Zipora yeye alikuwa ni Midian. Midian ambaye kwa asili ni watu kutokea au ni watoto wa mzee Ibrahim, ndio maana yake, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa hivyo. Kwa hiyo unakumbuka huyu Yethro mkwewe na Musa, yeye alikuwa ni kuhani kama nilivyosema wa Midian. Lakini kuhani wa Midian kwa sababu hii hawa kilikuwa ni kizazi cha Ibrahimu. Ibrahimu ambaye alikuwa amewaachia namna ya kumwabudu Mungu au amewacha namna ya kumwabudu Mungu. Ndio maana Biblia pale ukisoma kwenye Mwanzo pale 25 tuliposoma, Biblia inasema pale mbele, mistari ya mbele inasema kuwa yote aliyokuwa nayo Ibrahim alimrithisha mwanaye Isaka, lakini watoto wa Masulia, yani akiwemo pamoja na Ketura, hawa aliwapa zawadi, alafu akawapeleka upande wa Kedemu. Kedemu ambako kwa sasa ni Uarabuni. Kwa sasa Kedemu, kwa pale Mwanzo 25 anasema yeye akawapeleka upande wa Kedemu. Upande wa Kedemu sasa ni Uarabuni. Kwa maana yake mwanamke aliyekuwa amemuoa Musa wa kwanza, huyu Zipora, alikuwa ni Mwarabu. Alafu mwanamke wa pili ambaye alikuwa amemuoa Nabii Musa alikuwa ni Mwethiopia, alikuwa ni Mwafrika. Maana yake ndio huyu. Kwa ndio maana unaona pale sasa wifi mtu na shemeji mtu wakaanza kumaindi kuwa kwa nini sasa ameenda kuoa mwanamke mwingine ambaye sisi je, Mungu amenena naye tu yeye mwenyewe kuwa amuoe? Inawezekana Nabii Musa aliwaambia, jamani, mimi kuoa huyu mwanamke Mwafrika huyu ni maelekezo kutoka kwa Mungu. Ndio wanatoka hapo wanaenda sasa kuanza kujadiliana kuwa ina maana Mungu kaongea naye tu sisi, ina maana Mungu hawezi kuongea na sisi. Kama kweli Mungu amemwambia aoe, si manake angetuambia Mungu huyo huyo angetuambia na sisi kuwa nimemruhusu nabii mkuu aweze kumwoa huyu mwanamke. Kwa hiyo ndio maana nakuambia Nabii Musa alikuwa na wake wawili, alioa mwanamke Mwarabu na alioa mwanamke mweusi kutokea Ethiopia, na Biblia imeweka wazi kabisa, kwa sababu miaka hiyo hakukuwa na kitu kinaitwa Afrika. Hakukuwa na kitu kinaitwa Afrika. Miaka hiyo kulikuwa na ni hizo Kushi, ndio hivyo walikuwa wanajulikana kama ni Wakushi. Ndio maana pale umeona Biblia inasema kuwa alimuoa mwanamke Mkushi, kwa sababu neno Afrika halikuwepo miaka hiyo. Afrika limekuja huku baada ya Wagiriki kuja, ndio wakaja sasa, wakaja wakaleta hilo neno Afrika, na ilikuwa haitwi Afrika, ilikuwa inaitwa Afuraka, manake ardhi ya mtu mweusi, ndio manake ardhi ya mtu aliyebarikiwa. Afuraka wakati mwingine inachukuliwa kama ni bustani ya Eden, ndio maana yake. Kwa miaka hiyo kulikuwa hakuna kitu kinaitwa Afrika. Ukiona neno Kushi kwenye Biblia ujue ni Afrika kwa sasa inayoongelewa. Ndio maana tuwaga tunaulizanaga maswali, jamani, hivi Midian kwa sasa ni ipi? Ndio maana tukasema Midian ni mashariki mwa taifa la Jordan. Kwa ndio maana yake. Kwa huyu Yethro alikuwa ni kuhani si kwa kufuata Torati, kwa sababu Torati ilikuja kwa mkono wa Musa na sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini alikuwa ni kuhani kwa kufuata yale ambayo Nabii Ibrahim alikuwa amewafundisha, kwa sababu hiki kilikuwa ni kizazi chake. Lakini tunaona huku mbele kabisa wa Midian wakaja wakageuka, wakaja kushirikiana na Wamoabu kwa ajili ya kutia kikwazo mbele ya wana wa Israeli. Ilikuja ikageuka. Ndio maana unaona Nabii Musa au wao Wayahudi, taifa la Israeli likafutilia mbali hicho kizazi cha Wamidian. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya upinzani, kwa sababu baadaye walikuja wakageuka. Lakini bado kikaja kikainuka tena hiki kizazi, tunakuja kukiona tena wakati wa wana wa Israeli, wakati wa waamuzi wale, ndo anakuja mwamuzi anaitwa Gideon kuja kupambana nao hawa jamaa, kwa sababu mwisho wa siku walienda kinyume na, lakini ukumbuke walikuwa ni watoto wa Ibrahim kupitia mwanamke anaitwa Ketura, lakini sio watoto wa Ibrahim kupitia Isaka, kwa sababu hawa wana wa Israeli ni watoto wa Isaka kupitia Yakobo na ni kupitia mwanamke anayeitwa Sara, kwa maana kuwa uzao wa Sara au kizazi cha mwanamke anaitwa Sara ndicho kilichokuwa kimekubaliwa. Nafikiri unanipata vizuri na kunielewa vizuri kwa haya ninayokuambia au haya ninayokuelekeza. Kwa Nabii Musa mpaka hapa tumejua alikuwa na wake wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Zipora. Mwingine, kwa sababu ya waandishi wa Biblia hawa hawakutaka sana mambo ya Afrika kuyaeleza, hawakutaka hata kuweka jina lake, wakasema tu an Ethiopian woman, wakasema tu ni mwanamke Mkushi, lakini hawakutaka kuweka jina lake huko. Lakini huyu alikuwa ni mke mwingine au mke wa pili wa Nabii Musa. Lakini watoto walioongelewa, kwa sababu nataka nijibu tena kwa kifupi huyu mtu aliyeuliza swali kuhusiana na kuwa watoto wa Nabii Musa mbona hatuwaoni, wameishia wapi? Baba yao alikuwa ni nabii mkuu, lakini wao wameishia wapi? Sasa nataka nimjibu kuwa unajua, sasa watoto wanaoonekana kwenye Biblia ni watoto wa yule mwanamke anaitwa Zipora, ndo watoto wanaoonekana kwenye Biblia. Sasa yeye ameuliza watoto hawa wako wapi? Sasa mara nyingi katika maisha ya kawaida watoto wa watu wakubwa au watoto wa watu maarufu, watu mashuhuri wa ambao hawa watu wanaume na wanawake mashuhuri, watoto wao wa manake hao watu wakuu au watu maarufu duniani, mara nyingi ukuu wao waga unawameza watoto wao. Nafikiri unanipata vizuri. Yaani mara nyingi katika maisha ya kawaida watoto wa watu wakubwa, wanaume na wanawake wakuu au maarufu duniani, mara nyingi waga wanamezwa na ukuu wa wazazi wao au umashuhuri wa wazazi wao. Nenda kaangalie mtu maarufu sasa hivi, hata kwa dunia tu tunayoishi sasa hivi. Nenda kawaangalie. Nikupe mfano mdogo wa watu labda wasanii wakubwa duniani, watu kama wakina 50 Cent, watu kama wakina Arnold Schwarzenegger, watu kama wakina Van Damme, watu kama wakina Rambo. Wanajaribu kuwaleta watoto wao kwenye game, lakini watoto wao hawawezi wakawa na umaarufu kama ambao baba zao wanao. Kwa ni mtoto wa kiume au wa kike adimu sana na wachache miongoni mwao ambao husalia bila kuathiriwa akikulia kwenye kivuli cha mzazi wake ambaye siku zote ni mtu mkuu au na maarufu au mashuhuri. Basi sasa haishangazi kuwa hatujui chochote kuhusiana na watoto wawili hawa wa Nabii Musa ambao wamekuwa mentioned kwenye Biblia. Na mapema katika kitabu cha Kutoka tunajifunza kuhusu kuzaliwa kwa mtoto wa kwanza wa Musa. Hii ni kutokana na kitabu cha Kutoka 2:21 mpaka 22. Kutoka 2:21 mpaka 22. Biblia inasema hivi: Musa akawa radhi kukaa kwake mtu yule, naye akampa Musa binti yake Sipora. Huyo akamzalia mwana, akamwita jina lake Gershom, maana alisema, nimekuwa mgeni katika nchi ya ugeni. Sasa kulingana na andiko letu la Biblia, Musa ambaye amekuwa ni mchungaji alikuwa akiishi Midian pamoja na familia yake kwa muda mrefu kabla ya kukutana kwake na Mungu katika kichaka kilichokuwa kinawaka moto. Punde tu baada ya kukutana na yule anayemwagiza, yani Jehova, ili arudi Misri kuwaongoza ndugu zake Waisraeli kuwatoa utumwani, ndipo tunapoona sasa hapa tunaona hapa kitabu cha Kutoka 4:20 inasema, basi Musa akamchukua mkewe na wanawe na kuwapandisha juu ya punda, naye akarudi mpaka nchi ya Misri. Na Musa akaichukua ile fimbo ya Mungu mkononi mwake. Kwa ona andiko hapa linasema wana na si mwana. Kwa hiyo Gershom alikuwa na kaka mdogo ambaye hatujui alipozaliwa, lakini hatujui hata jina lake. Lakini tunachojua ni kuwa mwana wa pili wa Musa na Sipora, kama kaka yake mkubwa, alizaliwa wakati familia hiyo ilipokuwa Midian kwa muda mrefu. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo, ambapo tunaona hasa Musa ameenda wapi? Ameenda huko Midian. Kwa haya yote tunayaangalia na ya ziada, na hatimaye tunakuja kukutana na ndugu wa Gershom asiyekuwa na jina kutoka kwenye kitabu cha Kutoka 18:3 na sura ya 14. Baada ya sisi kujifunza kuhusu kuwepo kwa mwana wa pili wa Musa, tunajifunza jina lake, na jina hili la huyu mwana alikuwa anaitwa Eliezeri. Kwa maana Biblia inasema, kwa maana yeye Musa alisema, Mungu wa baba yangu alikuwa msaada wangu. Eli ni Mungu na Ezeri ni msaada, kwa Eliezeri. Ukisikia mtu anaitwa Eliezeri, manake ni Mungu ni msaada wangu. Kwa ndivyo hivyo. Kwa manake tumepata sasa ndugu wa pili wa Gershom ambaye ni mtoto wake na Musa kupitia huyu mwanamke anaitwa Sipora, ambaye huyu mwanamke kwa kawaida alikuwa yeye ni Mwarabu.
Lakini Biblia yetu inatuambia nini kingine kuhusu Eliezeri au ndugu yake mkubwa Gershom? Ingawa hatujui lolote kumuhusu Gershom mwenyewe, lakini tunajifunza kwamba mwana wake Jonathan anayejulikana pia kuwa Shebueli anakuwa kuhani muasi imani akiongoza kabila la Dani katika ibada za sanamu. Huyu mwana huyu mtoto wa Gershom huyu, na hii ni kutoka katika kitabu cha Waamuzi sura ya 18. Kinamalizia kwa mistari hii yenye kushangaza ikitaja mjukuu wa Musa kuwa mwabudu sanamu, ambaye huyu sasa ndio tumeona hapa, na naomba nisome hapa kitabu cha Waamuzi 18:30 mpaka 31. Naona hawa ndio watoto wa Nabii Musa, hawa Gershom pamoja na Eliezeri, lakini hatujui chochote kwa sababu wao hapa haijulikani ilikuwa imeendaje endaje. Aya, kitabu cha Waamuzi 18:30 mpaka 31 anasema, kisha wana wa Dani wakajisimamishia hiyo sanamu ya kuchonga, na Yonathani mwana wa Gershom mwana wa Musa, yeye na wanawe walikuwa ni makuhani katika kabila ya Wadani hata siku ya kuchukuliwa mateka hiyo nchi. Basi wakajisimamishia hiyo sanamu ya kuchonga aliyoifanya Mika wakati wote ile nyumba ya Mungu ilipokuwa huko Shilo. Umeona anachokuambia? Ingawa hatujifunzi chochote kumuhusu Eliezeri ambaye alikuwa ni mtoto wa Musa mwenyewe, lakini inaonekana ni sawa na kusema kwamba wazao wake hawakuwa ni waabudu sanamu ambao waliwaongoza wengine kwenye ibada ya sanamu. Kwa hiyo tunapata hiki kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 23. Mambo ya Nyakati wa Kwanza pale. Lakini kwa habari ya Musa mtu wa Mungu, wanawe walihesabiwa katika kabila la Lawi. Wana wa Musa, Gershom na Eliezeri. Wana wa Eliezeri, Rehabia mkuu wao. Eliezeri hakuwa na wana wengine, lakini wana wa Rehabia walikuwa wengi sana, kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 15:17. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Basi ni nini kingine cha kusema kuhusu mwana huyu wa pili wa Musa? Tunajua kwamba alikufa wakati fulani katika ile miaka 40 Waisraeli walipokuwa wakitangatanga katikati ya lile jangwa linalo kataza la rasi ya Sinai na eneo lenye ukiwa mashariki mwa mto Yordan na bahari ya chumvi. Kwa tunajua hilo kwa sababu isipokuwa tu ni Joshua na Kalebu, wale wote waliozaliwa kabla ya kutoka wakiwa wamekufa kiroho kwa sababu ya mawazo ya watumwa, walihukumiwa kufa nyikani bila kukanyaga kamwe nchi ya ahadi. Kwa mpaka hata watoto wa Musa wa Gershom na Eliezeri na wao walifia jangwani, kwa sababu wao walizaliwa kabla wana wa Israeli hawajatoka jangwani. Kwa upande mwingine tunaweza kudhani kwamba mwana na wajukuu wa Eliezeri wa kabila la Lawi walitumikia wakiwa watendaji fulani wa kidini wa Israeli walipoishia Kanaani. Kwa hiyo iko namna hiyo. Ndio maana nikataka tujue, kwa sababu lilikuja hili swali hapa, lakini pia nikataka nikuambie ili uweze kujua kuwa Musa hakuwa na mke mmoja, alikuwa na wake wawili, isipokuwa watoto wanaoongelewa wa Nabii Musa ni kutokea kwa yule mwanamke Sipora, ambaye Zipora kama nilivyokuambia ni watu wa Midian. Wa Midian ambao kwa kawaida baba yao ni Ibrahim, ambaye alikuwa amezaa wana saba na mkewe aliyekuwa anaitwa Ketura. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Ninakushukuru sana kwa sababu haya tunajifunza ili tuweze kujua na tuweze kuelewa maana halisi ya maandiko namna yalivyo au na namna yanavyoenda. Kwa hiyo usifikirie maandiko sana sana ukayaweka kiroho zaidi, kwa sababu ukiyaweka kiroho zaidi maandiko bila kutumia akili, Mungu ndiye anaye Roho Mtakatifu ndiye anayehuisha. Biblia inasema hivyo kuwa Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia, lakini kuna mambo lazima tujifunze kwa kutumia akili tu, kwa sababu kuna lazima tuweze kujua andiko hili liliandikwa kwa maana gani, au andiko hili liliandikiwa nani, kwenye jamii ya nani, kwenye jamii ya mtu gani, au watu gani waliokuwa wameandikiwa ili andiko. Kwa hiyo maana yake ndivyo hivyo, kwa sababu hasa ya kuchanganya, tukichukulia maandiko yaliyoandikwa kwa wakati ule tukaja tukayachanganya leo, ndipo tutakapokuwa tunachanganyana sasa kuhusiana na mambo kadha wa kadha yanayoendelea. Kwa hiyo mimi niseme hivyo, tuko hapa tukijifunza, tuko hapa tukijifunza vizuri zaidi.
Ehe, kwa hiyo ndivyo hivyo. Mungu awabariki sana, asanteni. Una swali lingine, una swali lolote, utatuachia hapo kwenye comment yako. Na kuna maswali ambayo yameulizwa tayari, bado tuko tuna ya process, tuko kwenye mchakato kuyashughulikia, ili tunapojibu tusijibu kitu ambacho ni kitu kitakuwa kiko tofauti, ili tujibu kitu kinachoeleweka. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ulikuwa nami Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu. Mungu awabariki sana, asante.